Sema ntaje madhaifu ndo nakosea. Ay, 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 ay. Nikisema nianze kukufuru sina kuonea yeah. Ah.
Halali yangu ndo fungu langu, moyo wangu nilinde hisia zangu, kiwa mbali na mboni zangu, mwenzio nateketea.
Halali yangu imegeuka.
Vipi ratiba yako ya leo? Maana jioni natarajia kuja huku.
Tunaongozana wote huko unapoenda. Haachwi mtu hapa.
Sije nikapaliwa bure. Ama maanisha kuwa unataka kuongozana na mimi kwenye ndoa? Hebu acha kunitania.
Kwani unaonekana natania, si ndio? Ili uyashinde maumivu ni lazima uyakabili. Kwa mimi naenda nikashuhudie Shebi akiwa anafungishwa ndoa kwa macho yangu. Hapo ndo nitapata uhakika wa kumsahau kwenye maisha yangu.
Una uhakika hutoweza kuvumilia? Usije ukaharibu ndoa ya watu.
Aisha, mara ya mwisho wewe ndio uliniambia kwamba nimtazame Shebi usoni bila kupepesa na wala nisiogope, ili niyashinde maumivu yaliyopita, si ndio? Na ukaniambia huo ndio ukomavu wa kihisia. Basi niache nikashuhudie.
Vizuri sana mtoto wa kike kama umekomaa, na nitafurahi kama utaweza kufanya hivyo, na ninafurahi sana juu yako Mage, maana umekubaliana na kila mapito yaliyokupitia. Asante sana.
Asante pia kwa kuwa karibu yangu.
Mimi bana, ngoja nikukimbia, au utanifuata nyuma nyuma?
Habari zenu?
Safi, salama.
Kwanza poleni. Sawa.
Asante.
Cha kumshukuru Mungu bado mzima. Hicho ndio kikubwa cha kumshukuru Mungu. Bado mzima. Tumepambana kadri tuwezavyo, procedure kadha wa kadha, na bado anaendelea na matibabu. Kwa hiyo tuzidi kumuomba Mungu na nyie mzidi kuwa na subra, tunaamini atakuwa vizuri. Sawa? Kwa hiyo tuwe na subra, tumuombe Mungu na sisi tutapambana kadri tuwezavyo.
Shukuru sana.
Sawa?
Asante sana. Shukuru sana.
Basi.
Jamani, unataka nini tena? Mpokee tu. Huwezi jua kuna shida gani. Lakini mtu anakupigia mara nyingi asubuhi yote ya. Alafu ukizingatia na hali ya Feima aliondoka nayo jana. Msikilize.
Ulifanya kwa nini? Sawa, nakuja sasa hivi. Kama kutakuwa kuna haja utanipigia simu. Sawa.
Hakika jana aliingia humu chumbani kwake baada ya kuona ile video yetu chafu.
Hivi wewe kwa nini ulimuonesha hiyo video chafu?
Naomba kwanza tuache kulaumiana, inabidi tujue yuko wapi.
Kwa hiyo wewe unataka kujua kimempata nini, si ndio? Na kati haya yote umesababisha wewe. Fei.
Samahani sana pacha. Sikujua kuwa unajisikia mkiwa kiasi hicho, mpaka unafika mahali unataka kujitoa uhai. Kiukweli nakiri kuwa mbinafsi, kwa sababu nilijali hisia zangu bila kujali kuwa natakiwa kuhakikisha pia furaha yako inaimarika. Maana kama ungeondoka kwa namna hii, unahisi baba na mama wangenisamehe kweli? Kwa sababu kitu pekee alichoniachia ni wewe. Nimeshindwa kukulinda. So mimi ni mjinga sana kaka yako. Nimeshindwa kuipambania furaha yako na kuwekeza akili yangu kwa mke wa mtu. Siwezi kumlaumu, maana nilimpenda kipindi ambacho ulikuwa unanichanganya na mapenzi yako kwa kaka Chris. Siwezi kumlaumu kaka Chris, maana hata ingekuwa ni mimi, ingekuwa ni ngumu sana kukubaliana na wewe, lakini yanazungumzika Sophie. Hakukuwa na sababu ya kuchukua maamuzi magumu kiasi hichi.
Samahani kaka, muda wa kuona wagonjwa umeisha, naomba nipishe nimhudumie mgonjwa.
Chris.
Naam.
Nimempima, hana matatizo mengi, anaonekana na mshtuko wa moyo. Si unajua watoto wa kike, lakini pia kuna dawa nimemchanganyia, dawa kali, kwa anatakiwa hali anywe ili dawa zisije zikamletea shida.
Shukrani sana dokta.
Vipi, tunaanzia wapi?
Unamwambia au tumwache kwanza?
Kumwambia? Unamaanisha kumwambia nani?
Ah, jamani Mage, si muhusika au hutaki ajue? Lakini kumbuka siku hazigandi.
Mungu amejibu maombi yangu. Tena amejibu kwa wakati. Namshukuru sana. Katika wakati ambao sikutegemea, Mungu ameamua kunifuta machozi na kuniheshimisha pia. Nakushukuru sana baba yangu. Umeamua kunifuta vidonda vyote na kusahaulisha yaliyopita. Aisha, hii ni zawadi ambayo Mungu ameamua kunizawadia wakati huu. Ametaka niwe na furaha ya milele. Kwa hiyo kuhusu muhusika, muhusika ni mimi mwenyewe.
Sawa, kikubwa wewe una furaha, mimi sina neno. Kikubwa ni furaha yako tu mamangu.
Asante sana rafiki yangu. Mara zote umekuwa upande wangu katika nyakati zote za majonzi, hata sasa wakati wa furaha upo na mimi. Mungu akubariki sana.
Usijali, cause nakupenda sana.
Wewe Kasim!
Mbona unanishtua hivi? Wakati dokta wako ametoka hapa sasa hivi, amesema mgonjwa anahitaji kupumzika. Makelele ya nini sasa?
Wewe malaya, unataka kusema nini? Yaani unataka kufanya upuuzi mbele ya macho yangu nikiwa nakutazama, alafu nikae kimya tu, si ndio?
Hebu tuheshimiane Chris, mimi sio malaya.
Wewe ni malaya. Utanifanya nini? Tena wewe ni malaya mchafu. Mwanamke yeyote ambaye anatumia mwili wake kama kazi, huyo ni kahaba, tena kahaba mchafu sana. Tena mwambie huyo bosi wako anayekutuma kazi, sasa hivi nimerudi kwenye ubora wangu, kwa hiyo simuogopi kenge yoyote yule.
Unajizima data kuwa hapa uko wapi? Labda tu nikukumbushe, hapa upo kwenye himaya yangu. Tena kaa kwa kutulia, usijihisi kama unaweza kufanya chochote kile hapa kwangu. Tena ondoka kabla sijakuitia security.
Kwa hiyo ndio ubora wako wa mwisho. Sawa? Ita security. Alafu tuone mimi na wewe nani anaingia matatizoni. Sikiliza wewe mtoto wa kike. Yaani usiwachukulie watu poa kisa tumekuwa wanasheria. Kabla ya kuwa wanasheria tushakaaga maisha mtaani. Umeelewa? Na michezo yote michafu tumesha kuifanya. Sawa sawa?
Kwanza usinitishe. Shatishwa na wauni zaidi yako. We mzuri tu. Mwanasheria.
Ah, au sio? Basi fanya kitu kimoja. Waite na security. Na sisi tutafahamiana vizuri.
Kimewaleta nini chumbani kwangu? Naombeni muondoke.
Faima mdogo wangu.
Mwisho umezinduka. Ah, Mungu mkubwa.
Usinisogelee. Haya si ndio ulikuwa unayataka? Nilikuheshimu sana, nikakuthamini kama dada yangu wa kuzaliwa tumbo moja. Kumbe ni kahaba kiasi hichi. Yaani wakumvulia nguo mwanangu, mwanaume wangu wakumvulia nguo. Naomba uondoke. Naomba utoke mbele ya macho yangu.
Fei, mimi nafahamu ni namna gani unavyonichukia kwa sasa, na mimi sina budi kabisa kukubaliana na hiyo hali, kwa sababu hata ukiniuliza itokeaje sina majibu. Lakini niko hapa kwa ajili ya jambo moja tu.
Naomba uondoke Chris. Naomba uondoke tafadhali.
Fei, nisikilize. Jambo ambalo linanibakisha hapa ni kutokana na maagizo ambayo alitoa dokta. Tafadhali. Alisema kwamba amekuchanganyia dawa kali sana ambazo ukiamka lazima ule. Huwezi kupata nguvu. Na ukizingatia hujapata chochote, yani hujala chochote toka jana usiku, toka jana mchana. Na ukizingatia hujala chochote toka jana mchana. So tafadhali, please. Naomba inuka, nenda ukale. Nimenunua supu kwa ajili yako. Sawa? Sidhani kama itakuwa ni picha nzuri mama yako akipata taarifa kwamba umedondoka kisa chakula tu. Kumbuka Fei, mama yako anakutegemea. Tafadhali.
Toka tu.
Fei, mimi niko sebuleni nakusubiri. Jitahidi tafadhali.
Yeah. Oh, no, no. Yeah. Mm. Nikisema nitaje madhaifu ndo nakosea. Ay, ay, ay. Nikisema nianze kukufuru sina kuonea. Yeah. Ah.
Halali yangu ndo fungu langu, moyo wangu nilinde hisia zangu, kiwa mbali na mboni zangu, mwenzio nateketea.
Halali yangu imegeuka simanzi, kutwa vilio, ni nani anijua haki?
Naelekea kuzama nyuma.